Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza bagia tamu nzuri kama hizo unavyoziona. Ni nzuri kwa matumizi ya nyumbani, unakula nyumbani au kwenye biashara. Basi cha kwanza tunaenda kuchukua unga wa dengu. Hizi bagia ni za dengu, kwa hiyo ninachukua unga wa dengu kama kikombe kimoja tu na nusu kama hivyo. Nachekecha unga wangu vizuri, nachekecha ili niweze kuangalia kama kunaweza ukawa kuna particles zozote au chafu au chochote ambacho hakiendani na pishi letu la leo. Kwa hivyo nachekecha kama hivyo. Baada ya kuchekecha, tutaendelea na hatua nyingine inayofuatia baada ya hapo. Haya, mpaka hapo muona imebaki vibonde bonde hivyo. Sasa unachukua baking powder. Baking powder chapa mandashi hii hapa. Ninafungua, nitaweka kijiko kimoja cha baking powder. Nitachanganya katika unga wetu huo, halafu ninaongeza na corn flour. Corn flour ni nzuri pia, inafanya nani yetu iwe nzuri na ladha nzuri. Naongeza vijiko viwili mpaka vitatu vya corn flour. Unachanganya katika ule unga wa dengu ambao tumechanganya na baking powder pia, kisha unauchanganya vizuri kiasi ambacho unaona kitakuwa kimechanganyikana vizuri. Haya, tunaendelea kuchanganya kama hivyo. Baada ya hapo sasa ninaweka katika chombo ambacho nitakwenda kutengeneza sasa rojo yetu ile ambayo tutakwenda kutengeneza sasa bagia zetu. Naweka kwenye chombo, weka kwenye chombo kama bakuli au sufuria, chochote kile kinaweza kikafaa. Haya, mchanganyiko wetu, kumbuka tumeshaweka baking powder, tumeweka corn flour vijiko viwili mpaka vitatu na umeshakuwa vizuri. Sasa hapa kinachofuatia tunaanza kuongeza. Nimeweka na chumvi pia, nimeweka na chumvi kijiko kidogo cha chai ama nusu kijiko. Haya, utaongeza maji sasa kidogo kidogo. Unaongeza maji kidogo kidogo huku unaendelea kukoroga ili uweze kupata uji mzito. Ongeza kidogo kidogo ili usiwe mwepesi sana. Inatakiwa uwe mgumu mgumu kidogo. Ehe, umeona inakorogeka kama hivi. Ukiona kama unakuwa mgumu sana, unaongeza maji kidogo sana. Haya, baada ya hapo sasa ninaweka sasa viungo. Mimi napendelea leo niweke vitunguu tu. Naweka vitunguu pamoja na hoho kidogo sana. Lakini wewe ukipendelea unaweza ukaweka na spices zingine. Kuna wengine wanaweza wakaweka paka karoti. Hivyo ni mtu anavyopendelea, lakini mimi leo ninaweka tu vitunguu na hoho kidogo sana. Unachanganya katika mchanganyiko wako hivyo. Uwe unaangalia usiwe mwepesi sana, uwe kwa staili tu ya kawaida kama hivi. Lakini ukiona bado ni mgumu, ongeza tena tone kadhaa za maji, unaendelea kupata ratio nzuri. Mpaka hapa mchanganyiko wetu uko tayari. Umeona? Inakuwa ni nzuri kama hivyo. Basi baada ya hapo ninafunika. Baada ya kukoroga vizuri, nimechanganya vizuri, sasa nafunika kidogo wakati naandaa jiko langu na mafuta. Haya, tayari nimeshainjika mafuta yangu, tayari yameshapata moto. Ninachota sasa kijiko kimoja kimoja, ninaanza kuweka, ninaanza kukaanga. Weka moto wa kadri, moto wa kiasi, usiwe mkali sana ili iweze kuiva mpaka ndani. Bagia zetu zitakuwa ni nzuri na tamu. Kama ukipendelea spices zingine unaweza ukaweka ili iwe inanukia vizuri zaidi. Kuna wengine wanaweka mpaka vitunguu saumu. Ukipenda kama una kitunguu saumu cha unga au hata hiki cha kibichi cha kawaida, unaweza ukasaga ukachanganya, bado pia inakuwa ni nzuri zaidi. Haya, ni mapenzi tu ya mtu. Kama unapika za kula nyumbani ama za biashara, inalipa sana hii kitu.
Basi kama hivyo unaacha mpaka upande mmoja uanze kupata rangi nzuri ya goldi, unageuza upande wa pili. Hapa naona kama haitakuwa inaonekana vizuri sana kwa sababu ya giza kidogo, lakini naona zinaonekana vizuri tu kwa jiko nililolitumia leo. Haya, Mungu anatusaidia. Leo tunapikia nje, ila sasa imeshaanza kuwa jioni. Basi bagia zetu kama hivyo unavyoona zimeshapata rangi nzuri, zimeiva vizuri mpaka ndani, zinanukia vizuri. Na hisi kabla sijaonja nimeshaona kabisa hizi zitakuwa tamu. Aha. Naweka zingine sasa. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo hivyo mpaka pale ambapo utaona mchanganyiko wako umekwisha. Utaendelea kuweka, unaacha upande mmoja uendelee kupata rangi nzuri, ukiiva vizuri unageuza upande wa pili, vivyo hivyo mpaka hapo unakuwa umeshakamilisha pishi lako la bagia za dengu. Hizi kama nilivyosema hapo mwanzo, unaweza ukala nyumbani ama ukafanya kwa ajili ya biashara, yote pia ni mema. Nakushukuru rafiki yangu kama umeangalia mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii na unapendelea video zangu, ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Kisha baada ya hapo itatokea kengele, ibonyeze na hiyo kengele pia. Hiyo itakusaidia wewe kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Nitakapokuwa nikirusha video, wewe kule watakupa taarifa kwamba kuna video mpya imefika. Basi ninakushukuru kwa yote. Karibu bagia hizi ni tamu. Asante na ninakukaribisha katika video nyingine inayofuatia. Kwa heri.